Debora. Debora.
Kama ni wewe. Sawa. Mama mzima.
Vipi? Vipi uko mwenyewe nyumbani?
Wazazi wangu wapo.
Sababu nilikuwa na hamu kuongea na wewe kwa sababu na siku sijakuona.
Ila wewe una shida wewe. Basi vipi kwani?
Nishapita. Nilikumisi bebi wangu. Mambo vipi lakini nyumbani wazima? Mama mkwe yupo? Oh, Debora.
Niambie.
Siku nyingi kweli rafiki yangu. Nilikukumbuka. Vipi wazima lakini nyumbani bado?
Kama unavyoniona.
Mama mkwe anasemaje?
Hilo jina la mama mkwe, utasemaje mama mkwe hata barua ya nani hujaleta ya uchumi.
Hasa nikupe siri au nikuibie siri moja tu. Sababu unajua mwanaume lazima utengeneze maisha mazuri, ujiandae vizuri uweze kuchukua mwanamke aje kuishi katika maisha mazuri. Sasa rangi kama wewe kweli nikakutese kweli?
Kwa kweli mimi hapo haijalishi, sikia nikwambie.
Nakuandalia maisha mazuri.
Nisikilize nikwambie. Ukishanioa mimi ukitoa barua ya posa, sawa ya uchumba. Ukishanioa mimi, maisha yatatengenezeka huko huko kwa wote wawili.
Okay, sawa.
Sio na wasiwasi.
Mimi nitafanya basi, nitajitahidi kwa sababu najua sasa hivi tunajua usau wa Mama Samia. Kwa wanasema wale wahenga wanasema usau umekaba kidogo.
Wewe muongo na mwanamke mwingine we.
Hapana bwana, wewe ndio kwangu peke yangu bwana. Debora, nishakwambia sitaki mazoea, nataka flash ya kwaya.
Mwenyekiti, nishakwambia flash mimi nishapotea, nimekutumia message hujaiona.
Hapana, message gani ningeziona ningekwambia, ningefoka namna hii Debora. Amina mchungaji, habari ya uzima?
Kuna kitu gani kinaendelea?
Anaongea na Debora hapa sababu jana nilimkabidhi flash ya kwaya kwa sababu nikaona huyu yupo karibu na kanisani, kwa hiyo yeye kesho atawahi kufika.
Unakumbuka ni mara ngapi unawapa mabinti kanisani pale flash?
Kama sikosei mchungaji, ni mara ya pili ya tatu.
Agape umempa flash, imepotea. Huyu naye unampa flash. Kuna kitu gani kinaendelea na mabinti wa kanisani?
Nimejikuta nimetokea kuwaamini sana ni kuwakabidhi hii flash kwa sababu kama Debora nimependekeza sana kumkabidhi kwa sababu yupo karibu na kanisa.
Na wewe kwa nini unachukua flash unakaa nazo wewe wakati huyu ndo mwenyekiti wa kwaya? Hii tabia siitaki tena. Na wewe unayetuza flash, wewe ndo mwenyekiti. Toka kipindi kile unamleta huyu nilikwambia toka hapa.
Naam mchungaji.
Hii tabia imekuwa inajirudia rudia sana. Ni tabia ambayo inanipa picha fulani hivi ambayo siielewi. Sasa nahitaji Jumatano jioni kabla tujaingia kanisani ibadani, nahitaji nina kikao na wewe.
Ndiyo mchungaji. Sawa mchungaji.
Nina kikao na wewe.
Nitajitahidi mchungaji.
Mtu mwenyewe, yani kwanza ulivyokuja wameniambia ni mwanakwaya, ni mwenyekiti wa kwaya, unafundisha kwaya. Mbona sioni kama unafundisha kwaya? Naona unatembea tembea na mabinti tu.
Hapana mchungaji, sijatembea nao kwa sababu, ila sema nilikuwa nafanya kazi kweli ya Mungu, ila kwa sababu nilikuwa namkabidhi flash nikamwona huyu yupo karibu na kanisa, kesho atawahi kufika mazoezini.
Naomba tabia hii isijirudie, na kabla Jumatano, kabla sijaingia kwenye ibada unione. Nina kikao na wewe.
Sawa mtumishi. Sawa mtumishi wa Mungu.
Sawa?
Sawa sawa kabisa.